Majina yangu naitwa Charles Bieda, ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Tanzania Health Awareness and Support Foundation. Taasisi hii imeanzishwa kwa dhumuni la kutoa elimu kwa vijana na jamii kwa ujumla juu ya madhara ya pombe na madawa ya kulevya. Sasa taasisi hii tunatumia njia mbalimbali kuwafikia watu. Mojawapo ni outreach. Outreach maana yake tunaenda kwenye jamii fulani. Kwa mfano leo tumekuja shule ya sekondari ya Lukundo. Tumekuja kuzungumza na wanafunzi juu ya madhara hayo au kutoa elimu hiyo husika. Kwa hiyo tumekuja hapa na tumepata nafasi ya kuongea na wanafunzi wa form 1 na form 3. Tumetoa elimu ya kutosha juu ya madhara ya kutumia pombe, madhara kiuchumi, madhara kiafya, kijamii, lakini pia madhara kisiasa, lakini pia mazingira au visababishi ambavyo vinaweza pelekea vijana kuingia kwenye matumizi ya pombe. Kwa ufupi, madawa ya kulevya yana madhara makubwa kiafya, kijamii, kiuchumi. Ukija kiafya, kwa mfano matumizi ya madawa, kwa mfano ukitaja bangi, bangi inaenda kuathiri ubongo, namna unaweza ukafikiri, namna unaweza ukahisi. Kwa hiyo hutahisi kama kawaida ya mwanadamu. Kwa kuna namna fulani namna ya kuhisi au namna ya kufikiri inaathirika kwa wewe kutumia bangi. Lakini hata madawa mengine ya kulevya, kuna madawa yana tabia ya kupumbaza. Ukitumia yale madawa unakuwa kama mjinga fulani, hujielewi. Uwezo wako wa kufikiri unakuwa umepungua sana. Kwa hiyo hayo pia ni madawa ya kulevya namna hiyo. Kwa mfano, wanatumia huko mtaani, wanatumia petroli. Wanavuta petroli, wanavuta gundi. Hizo zote zinakupelekea kupumbaza uwezo wa kufahamu au inaitwa depressant. Wito wetu kwa wazazi na wanafunzi, tupambane katika kuhakikisha kwamba jamii kwa ujumla inaacha kujiingiza kwenye matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Kwa hiyo elimu kwa kushirikiana na wazazi, tuelimishe watoto wetu na sisi wenyewe kujielimisha kwamba matumizi ya pombe au uuzaji wa pombe, matumizi ya madawa ya kulevya, bangi, mirungi na kadhalika yana madhara makubwa sana kiuchumi, kwa sababu sisi tuna kauli mbiu moja ambayo inasema afya yetu ni uchumi wetu. Kwa hiyo afya zetu zikiharibika, maana yake uchumi wa wengi umeharibika. Kwa hiyo tunashauri au tunashawishi sasa tushirikiane kwa pamoja kutoa elimu, elimu iwafikie wengi, iwafikie Watanzania wengi, na zaidi nyumbani tuweze kupata nafasi ya kuongea na vijana wetu, tuwaambie madhara ya kujiingiza kwenye vikundi hivi vibaya. Kwa hiyo tunashukuru tumepata nafasi ya kuongea na vijana na vijana wamepokea very positively. Tutapata feedback kutoka kwa vijana mojawapo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu au na uongozi wa hapa pia wa shule ya sekondari hii ya Lukundo kutupa fursa hii ya kuongea na wanafunzi, lakini sio uongozi wa shule tu, lakini pia uongozi wa kata hii ya Chang'ombe kutupa fursa ya kufika hapa shuleni, lakini na uongozi wa halmashauri kwa ujumla kwa kutupa kibali cha kutembea kwenye shule na kutoa elimu juu ya madhara ya pombe na madawa ya kulevya. Sasa taasisi hii tunatumia njia mbalimbali kuwafikia watu. Tunatumia mitandao ya kijamii. Tuna Facebook, tuna Instagram, tuna website yetu. Unaweza ukavisit website yetu ambayo ni www.tha.or.tz. Lakini pia unaweza ukatembelea ofisi zetu, ziko barabara ya 10, mtaa wa Mji Mpya, karibu na soko la Majengo hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo ukitembelea pale pia utapata huduma zetu. Tuna mtu wa kutoa ushauri na saa pale, lakini pia kuna huduma zingine utazipata zinazohusiana na elimu juu ya madhara ya pombe na madawa ya kulevya.
Okay. Kwa jina naitwa Mwalimu Salum Kibonge, ni mwalimu wa michezo Lukundo Sekondari, lakini ni mlezi na patron kwa watoto wa kiume. Tumepata wageni kutoka ndugu zetu wa THA FS ambao wamekuja kutoa elimu juu ya madawa ya kulevya. Ni elimu ambayo tunahitaji kwa lika hili ambalo ni lika la balehe na wengi wanajihusisha na madawa ya kulevya, lakini elimu ambayo tumeipata itawasaidia vijana wetu kufikia ndoto zao na kutimiza yale malengo yao. Na tutashirikiana THA kwa ajili ya kutoa elimu, lakini kufanya hamasa. Pia tunafanya kampeni kupitia michezo Tunafanya mashindano mbalimbali mpaka sasa hivi tulipo kwenye michezo, tumeingiza timu yetu kwenye mtaani, tuna ligi ya mbuzi kwa mtaa. Lengo ni kufanya wanafunzi wawe active muda wote. Tuna shughuli za bustani, tunawafanya wako bize muda wote ili wasiweze kujihusisha na madawa ya kulevya na waweze kutimiza ndoto zao. Kila mmoja ana ndoto zake. Kwa hiyo akiwa na madawa ya kulevya hawezi kutimiza ndoto zake.
Kwa jina naitwa Jalila Habibu, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Lukundo. Kupitia elimu tuliyopata leo nimejifunza vitu vingi kama njia za kujikinga, yani njia za kujiepusha na matumizi ya madawa ya kulevya kama kuwa mbali na makundi. Na pia nimejifunza athari za madawa ya kulevya kama vile yani vifo, ajali. Na washauri wanafunzi wenzangu waepuke vishawishi ambavyo vinaweza vikapelekea kuingia katika dimbwi la matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na pombe.